Ndugu zangu, nchi yetu inakuwa kwa kasi kubwa, inajengwa sana, viwanda vinajengwa vingi. Tena viko viwanda vingine vingi, kiwanda kimoja peke yake kinahitaji megawatts 12. Achilia mbali wachimba madini ambao wametapakaa kila mahali na migodi mikubwa inajenga inahitaji umeme. Lakini vyanzo vimebaki kuwa vile vile toka mwaka 2016. Ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan akasema tuongeze spidi kuwa na chanzo kitakachotupa umeme mwingi zaidi na vingine vyote tuviangalie. Mimi ninayo furaha kwamba Julius Nyerere, taarifa niliyoipata jana, tumeshafika asilimia 90 na ngapi? 96. Maana yake tuko tayari na tunamwamini Mungu kwamba ndani ya mwezi huu wa pili tutaingiza umeme kwenye gridi ya taifa kwa mara ya kwanza kwa mtambo wetu namba 9, na mwezi wa tatu Mungu akipenda tutaingiza mtambo wa pili. Tutaendelea hivyo hivyo tukiingiza mitambo mingine. Nia yetu ni kwamba kama tutapata megawatts 2000 za Julius Nyerere zitatupa uwezo wa kupumua kidogo wakati tukiongeza vyanzo vingine. Na hata Julius Nyerere tukiingiza leo, kama hatuongezi vyanzo vingine itakuwa ni jambo la muda mfupi tu. Wananchi wanajenga kwa kasi, maendeleo ni makubwa, ni lazima na sisi tukimbie nayo. Ndio maana tumekubaliana ndani ya serikali na maelekezo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, vyanzo vingine vyote tulivyonavyo tuanze kuvijenga sasa. Kakono megawatt 89, Ruhudji na Rumakali na kwenyewe tunaanza kupajenga, Kikonge na miradi mingine ya gesi kule Mtwara tunaanza kuijenga. Nia yetu ni nini? Tuwe na umeme wa kutosha. Tunaingia kwenye East African Power Pool pamoja na SADC Power Pool. Ni lazima sisi tuwe wauzaji wa umeme, sio tu watu wanaotumia umeme wa majirani zetu.